Ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa maeneo ya Uyole mkoani Mbeya amepata mvua kiwango cha milimita 22.6, ikiwa ni kiwango cha juu ukilinganisha na maeneo mengine yaliyopata mvua hadi saa 3 asubuhi ya leo. Hali ya anga inaonyesha uwepo wa mawingu katika maeneo ya magharibi mwa ziwa Victoria. Vile vile tunaona hali ya mawingu kiasi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo nyanda za juu kusini magharibi, Songea, Mahenge, Kigoma, Tabora, pia katika maeneo kanda wa ziwa Victoria hususan katika maeneo ya Kagera na Geita kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Mwanza, Musoma, Shinyanga kutakuwa na ngurumo za radi, wakati maeneo ya mwambao mwa pwani pia maeneo ya Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika sehemu chache. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Njombe, Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Songea, Mahenge, Kigoma, Tabora, Kagera, Musoma na Mwanza kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi pamoja na maeneo ya Mtwara na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Wakati huo huo, katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Singida na Dodoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kaskazini kwa pwani ya kusini. Kwa wastani, hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Upepo wa ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kutoka kaskazini. Kwa wastani, hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa shwari. Na hali ya joto hapa nchini tutarajie kama tunavyoona viwango mbalimbali hapa nchini kwenye ramani hii, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kufikia nyuzi joto 35 katika maeneo ya Same, pia katika maeneo ya uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro kwa kiwango cha nyuzi joto 34. Mawio ya jua yanatarajia kuanza mapema huko Mtwara muda wa saa 12:23 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:09 nyakati za asubuhi. Wakati machweo yataanza mapema Tanga pamoja na Pemba muda wa saa 12:43 na kumalizia Kigoma muda wa saa 1:20 nyakati za jioni. Viwango vya juu vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kufikia nyuzi joto 41 katika jiji la N'Djamena. Hadi hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Tunza Sanane, asante na usiku mwema.